Bwana awabariki sana na nawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ningetaka tuweze kuinuka. Tutaomba baada ya kuinuka. Mungu wetu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, basi tunataka kutoa shukrani zetu asubuhi ya leo Bwana, na kulienzi jina lako Baba. Wewe ni Mungu wetu Bwana, na ndio sababu umependezwa kujifunua miongoni mwetu, maana sio kila mtu anajaliwa Bwana kupata ufunuo wa Yesu Kristo. Lakini upendo wako Bwana umekufanya ujifunue kwetu tuweze kupata uzima. Neno linasema ya kwamba kukujua ndio uzima wa milele. Ninaomba Bwana uzidi kutuimarisha katika imani hii ambayo Bwana uliachia kanisa mara moja ya kutosha, kwa muda ikafunikwa na kanuni, lakini sasa Bwana imerejea katika kanisa lako. Ulisema ya kwamba utatuma nabii Eliya aweze kurudisha mioyo ya watoto kwa baba zao, na inamaanisha ya kwamba ni sisi Bwana tuweze kurudishwa katika imani ya mitume. Basi tunaona umefanya jambo hili, na Mungu wetu, ninaomba ya kwamba imani hii ambayo imefunuliwa hebu na iweze kupata utimilifu na hatamu katika maisha ya kila mmoja. Samehe dhambi zetu na hatia na makosa, osha nafsi na nia ya kila mmoja wetu, na Mungu wetu ufanye kila mmoja mwenye haki kupitia sadaka ya mwanakondoo. Baba, ninaomba ya kwamba unyoshe mkono ili kukutana na mahitaji mbalimbali yaliyo miongoni mwetu. Na Mungu wetu, uvuvie neno lako ili liweze kusema na kila mmoja, na neno hili liweze kukutana na mahitaji yaliyo katika maisha ya kila mwaminio. Tunahimidi jina lako, tunasema wewe ni Mungu na unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ningetaka tufungue Wafilipi mlango wa 3. Wafilipi mlango wa 3. Tutasoma mstari wa 13 na mstari wa 14. Inasema hivi: Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumia yaliyo mbele. Nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Na ningetaka kuongea juu ya kusahau yaliyopita na kutazama yaliyoahidiwa. Na Paulo tumeona anasema kuna hilo jambo ambalo anafanya, anasahau mambo yaliyopita na anatazamia mle mbele. Na hivyo ndivyo ilivyo na Mkristo, kwa sababu mapenzi ya Mungu si muaminio aweze kuwa akiangalia nyuma kila wakati, kwa sababu unajua kama we ni mtu wa kuangalia nyuma na uangalii mbele mahali ambapo unatakiwa kwenda, utapata ulemavu wa kiroho katika hii safari. Utashindwa kuendelea kwa sababu huangalii mahali ambapo Mungu amekuita, unatazama mle nyuma. Na hiyo ndiyo shida madhehebu yako nayo siku ya leo, kwa sababu kwa mwaminio siku ambazo tunatazamia siku zijazo ni nzuri sana kuliko wakati ambao ulipita, hata kuliko wakati wa sasa, kwa sababu tunaelekea utimilifu wa ukombozi. Biblia inasema ya kwamba tunatoka utukufu mmoja na tunaenda utukufu mwingine. Sasa siku zijazo zitakuwa na utukufu zaidi, maana tunajua ya kwamba mwishoni mwa dahari miili yetu itageuzwa iweze kuwa miili ya utukufu, na hayo ni mambo ambayo tunatazamia. Ndio sababu unasikia kwa mfano Paulo akisema katika Warumi 8 ya kwamba viumbe vyote vinaugua mpaka sasa, na sio viumbe tu, ila na sisi tulio na malimbuko ya kwanza ya Roho, Na hiyo ni kusema hata na sisi ambao tumezaliwa mara ya pili kwa kujazwa kwa Roho Mtakatifu, hata na sisi tunaugua tukitazamia ukombozi mkamilifu, yaani ukombozi wa miili yetu. Kwa sababu miili yetu ikikombolewa, shida zote za mwanadamu zinafika mwisho. Shida zote ambazo mwaminio anapitia zinafika mwisho. Kwa hivyo lazima tutazame mle mbele, mahali ambapo tunaenda, si kuangalia kule nyuma. Wakati Mungu alikomboa wana wa Israeli akawatoa Misri na wakapitia jangwani miaka 40 na kisha wakaingia katika nchi ya ahadi, tunajua kwamba ukombozi una awamu mbili, na awamu ya kwanza ni kutoa watu katika utumwa na ya pili ni kuwaingiza katika ahadi. Na wale wengi wa wana wa Israeli katika kile kizazi cha kwanza ambao walitolewa Misri hawakuingia katika nchi ya ahadi, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba ahadi ya Mungu hawakuichanganya na imani. Hawakuchanganya ahadi ya Mungu na imani, kwa sababu kila ahadi ambayo Mungu ametoa inahitaji imani. Inahitaji tuweze kuichanganya kwa imani. Mungu anaweza kutoa ahadi na hatutakuwa warithi wa ahadi hiyo ikiwa ahadi hiyo hatutaichanganya na imani yetu. Lazima kila ahadi ya Mungu tuielekee kwa njia ya imani. Na hawa watu wametolewa Misri, na wakati waliingia kule jangwani, baada ya muda usio mrefu walianza kumsumbua Musa na kudhihirisha kutokuamini. Wakaanza kuonesha mambo kama hayo, na wale wengi wakaanza kuangalia nyuma badala ya kuangalia mahali wanaenda, mahali ambapo ni bora zaidi kuliko mahali wametoka. Kumbuka katika nchi ya Misri walikuwa kwa wenyewe, na huwezi kustawi ukiwa kwa wenyewe, unaweza tu kustawi ukiwa mahali pako. Na Mungu sasa alikuwa anawatoa katika nchi ya wenyewe, mahali walikuwa ni kama maskwata, awapeleke katika nchi yao, mahali ambapo wanaweza kustawi. Kuna ujumbe ambao unaitwa mzabibu na mahali pa kupanda. Najua usipopanda mzabibu mahali ambapo hapafai hauwezi kuwa na mazao. Na Israeli wakiwa kule Misri walikuwa ni mzabibu ambao ulikuwa mahali pasipo pake, na hiyo ndio sababu Mungu aliwang'oa kutoka pale awaende awapande katika nchi yao, mahali ambapo wangeweza kuwa na mazao, mahali ambapo wangeweza kuwa na urithi. Kila kabila waweze kuwa na urithi, kila familia katika hilo kabila waweze kuwa na urithi, na kila mtu binafsi katika hiyo familia aweze kuwa na urithi katika nchi ya ahadi. Mungu akafanya hivyo siku hiyo. Na tunajua ya kwamba Kutoka kwa kwanza ni kivuli cha Kutoka kwa tatu, na sisi tuko katika Kutoka kwa tatu, mahali tunatolewa Laodikia, tunatolewa katika utaratibu wa madhehebu na tunapelekwa katika nchi ya umilele. Tunapelekwa katika nchi ya umilele. Na hata haya mambo wanasema wangetaka kukagua makanisa ili wafunge makanisa mengine na wafanye vile wanataka, kwa sababu muda wetu wa kukaa hapa duniani ni mfupi sana. Na tena huwezi kuzuia kanisa la Mungu kufikia ukamilifu, hata ufanye nini ama nini, lazima kanisa la Mungu aliye hai liweze kufikia ukamilifu, kwa sababu hilo ni neno la Mungu na neno haliwezi kutanguka. Mungu alisema ya kwamba atakuwa na kanisa lisilo na mawaa, lisilo na kunyanzi. Hakuna mtu anaweza kuzuia jambo hilo, na hakuna mtu anaweza kuzuia ufunuo wa Yesu Kristo kuingia katika moyo wa mteule. Haiwezekani. Kwa hivyo sisi kama wana wa Israeli tunaahidiwa ukamilifu, utimilifu wa ukombozi. Wao waliahidiwa nchi ya kawaida, lakini walikuwa ni kivuli cha siku ya leo. Lakini wale wengi katika kizazi cha kwanza hawakuingia katika nchi hiyo, kwa sababu ingawa Mungu alikuwa ameandaa mahali, hawakuchanganya ahadi ile na imani. Na hiyo ndio sababu wale wengi Mungu aliwaangamiza mle jangwani. Na Biblia inasema ya kwamba yale mambo ambayo yaliandikwa zamani yaliandikwa yawe ni kielelezo kwetu, ili sisi ambao tunaishi mwishoni mwa dahari tuweze kuangalia, tuweze kupata faraja katika maandiko, na mahali ambapo tunaona walimuasi Mungu ama walienda kwa njia ya ukaidi, tusiende kwa njia hiyo. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 10 inakueleza jambo kama hilo. Kwa hiyo lazima tuangalie mambo haya, na shida waliokuwa nayo ni kwamba wakati walikuwa katika hiyo safari Walifika mahali wakaanza kutamani mambo ya Misri, wakaanza kutamani vyakula vya Misri na ile desturi ama zile desturi walikuwa nazo kule Misri, wakaanza kutamani mambo hayo, na hivyo wakashindwa kuendelea na safari, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ingawa walikuwa jangwani kimwili, lakini mioyo yao ikarudi Misri. Mioyo yao ikarudi Misri, kuonesha ya kwamba hawakuwa na imani. Walitoka tu kama kundi ambalo limechanganyikana, lakini hawakuwa na imani, na ndiyo sababu mioyo yao ikarudi Misri. Na hicho kizazi chote isipokuwa Yoshua na Kalebu, tunajua ya kwamba hawakuingia katika nchi ya ahadi kwa sababu Mungu aliwaangamiza kule jangwani. Aliwaangamiza kule jangwani, na shida ilikuwa ni kwamba walianza kuangalia mahali ambapo walitoka. Na mwaminio, wakati unaitwa na Mungu, usianze kuangalia kule nyuma. Mwae kusikia waaminio ambao mara nyingine ni kama wanajuta, kwa sababu unasikia akisema, kabla ya kuamini ujumbe huu biashara yangu ilikuwa inastawi sana, na nilipoamini ujumbe huu ikaanza kwenda chini. Sasa naanza kuangalia nyuma, kana kwamba kule nyuma kulikuwa na ufanisi zaidi, na ni kana kwamba ujumbe unakuja na laana, kwa sababu ujumbe unakuja, na wakati ujumbe unakuja, kama ulikuwa na biashara imeanza kuporomoka, sasa naona ni kama ujumbe hauna baraka. Na hiyo ni shetani akifanya mtu aweze kuangalia nyuma. Kitu cha muhimu sana wakati Mungu analeta neno lake si kutajirisha watu katika maisha haya, lakini ni kuwapatia uzima wa milele, kuosha dhambi zetu. Tunasamehewa, tunahesabiwa haki, tunaoshwa dhambi zetu, tunajazwa kwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anatufinyanga tufanane na Yesu Kristo. Lakini Mungu anajua una mahitaji ya haya maisha, na hajasema hatatimiza, amesema atatimiza yale ambayo unahitaji. Na ni yeye amesema ya kwamba katika Mathayo 6, tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haya mengine yataongeza. Na ufalme wa Mungu ni neno la Mungu likifanywa hai. Wakati Mungu anafunua neno katika kila kizazi, na kisha unaamini neno hilo, na Roho Mtakatifu anashuka juu ya hilo neno na analifanya hai na linaimarika ndani yako, ule ndio ufalme wa Mungu. Anasema ukifanya hivyo, Mungu anajua unahitaji chakula na mavazi na shamba na karo ya shule. Anajua mambo hayo yote unahitaji. Unahitaji kulipa madeni. Amesema ya kwamba hayo mengine Mungu ataongeza, kwa sababu anajua ni mambo yaliyo katika maisha yako. Lakini mara nyingi watu wanaweka maanani sana mambo ya mwili na neno linawekwa kando. Na Mungu hataki hivyo. Mungu anataka neno liweze kuwa na hatamu na liweze kuwa na mamlaka ndani ya kila mmoja wetu, na lihuishwe na Roho Mtakatifu, na anajua haya mengine unahitaji. Kwa hivyo ameandaa njia vile ambavyo haya mengine utajitwalia. Mungu ambaye alimpatia Ibrahimu kondoo kule mlimani, mahali ambapo hapakuwa na wanyama kama hao, ni Mungu aliumba yule kondoo, ndiye yule Mungu ambaye tunatumikia siku ya leo. Ana uwezo ule ule aliyokuwa nao zamani zile, na anasaidia kwa namna ile ile akikupata ukiwa mhitaji katika jambo kama hilo. Lazima tuweke imani yetu katika Mungu, na ndio sababu hatuwezi kuwa tunaangalia nyuma kila wakati. Kuna watu huwa wanaangalia nyuma sana, unasikia akisema, oh, kabla ya kuamini ujumbe huu nilikuwa hivi na hivi. Ni kama alikuwa anaona kule na matumaini zaidi, lakini wakati ameamini ujumbe anaona ni kama haendelei sana. Mwingine labda alikuwa katika madhehebu, na akiwa katika madhehebu alikuwa na vipawa vingi sana vya kiroho, na wakati alikuja katika ujumbe anashindwa, kwani ujumbe unazima vipawa vya mtu vya kiroho. Lakini anasahau ya kwamba kama angekuja na mambo hayo akijivunia mambo hayo, hawezi kuimarika katika huu ujumbe, kwa sababu kuna kitu ametoka nacho kule na anajivunia. Mara nyingi Mungu anakuja na anafuta kila kitu ili sasa uanze upya, uzaliwe na huu ujumbe. Baadaye kama utapata karama, hiyo karama imetokana na ujumbe wa siku ya leo. Na Mungu anataka kuanza kabla ya karama yoyote, waaminio wazaliwe mara ya pili. Uzaliwe mara ya pili, usitafute karama na hujazaliwa mara ya pili. Jambo la kwanza ni kuzaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili tunajua ni Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu akiingia ndani ya nafsi. Kwa tukio la kiungu anaingia ndani ya nafsi, hiyo ndiyo kuzaliwa mara ya pili. Na ukizaliwa mara ya pili, Sasa nabii anasema karama za Roho Mtakatifu zimelala katika ule mwili wa Yesu Kristo, na Mungu anaweza kufanya karama yoyote ifanye kazi katika maisha yako kulingana na hekima yake. Na hata si kazi yetu kutafuta karama hii ama ile, kazi yetu ni kujiachilia Mungu, kwa sababu anatujua kikamilifu, aweze kufanya mapenzi yake katika maisha yetu. Hiyo ndiyo kazi ya mwaminio. Unajiachilia Mungu ili aweze kufanya mapenzi yake katika maisha yako, katika maisha yangu. Na Bwana Yesu Kristo kuna mahali alisema, mtu akianza kulima katika shamba lake na kila wakati anaangalia nyuma, anasema hawezi kuwa mwanafunzi. Na unajua kulima inamaanisha kwamba ni kuingia katika kazi ya Mungu, kwa sababu alikuwa analeta neno kwa njia ya mifano, anatumia mifano kueleza kweli za kiroho. Anatumia mifano, anasema ukianza kulima na kila wakati unaangalia nyuma, huwezi kuwa mwanafunzi. Lazima uangalie mbele, mahali ambapo unaenda, si mahali ambapo umetoka. Hatuwezi kuangalia katika ulimwengu mahali tumetoka, hatuwezi kuangalia madhehebu, lazima uangalie mahali ambapo unaenda, si mahali ambapo umetoka. Na shida kubwa sana ya madhehebu ni kwa sababu wanaangalia nyuma. Unasikia wakisema kama vile Spurgeon alisema, kama vile John Wesley alisema, kama vile Luther alisema, na haya mambo ya kina Luther na Wesley yamepitwa na wakati. Hayawezi kusaidia muaminio wa siku ya leo. Madhehebu wanaishi katika wakati uliopita. Wanaangalia waanzilishi wa makanisa yao ambao walikufa miaka mia kadhaa iliyopita, na ule ujumbe umepitwa na wakati. Unaona? Na siku ya leo Mungu amefunua ujumbe. Ujumbe wa siku ya leo ndio Mungu anafanya hai katika maisha ya waaminio. Na ukiangalia mtu kama Elisha, wakati aliitwa na Mungu kupitia Eliya nabii, hakuangalia nyuma. Alienda kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya kulima na wale ng'ombe. Kwanza akawatoa kama sadaka, zile nira akavunja zikawa ni kuni, wale ng'ombe wakawa sadaka, wote akawaangamiza wote ama wakauawa wote, kuonesha ya kwamba hatarudi katika hiyo kazi. Na akaanza kumfuata Eliya kwa moyo mmoja, kwa sababu Mungu alimfahamisha ya kwamba huyu mtu akiondoka ni wewe utachukua nafasi yake. Na siku ya leo nabii hayuko katika dunia. Nabii alishaondoka, lakini Mungu angali ana mashahidi. Na mashahidi hao ni waaminio, ni biharusi wa Yesu Kristo ambao wanajazwa na Roho yule yule aliyekuwa katika mtu mmoja, katika nabii wa Malaki 4, ili waweze kuwa mashahidi wa Bwana Yesu Kristo hapa mwishoni mwa dahari. Na ukumbuke hivi, nabii anasema kuna kazi ambayo Bwana Yesu hakumaliza wakati alikuwa hapa, na sasa itamalizwa kupitia washirika wa biharusi. Na hata nabii mwenyewe kuna jambo hakutekeleza wakati akiwa hapa, kwa sababu tunajua mvuto wa tatu una mambo matatu tofauti. Katika mvuto wa tatu kuna jambo linaitwa kufunua neno, kufunguliwa kwa neno. Anasema ni mvuto wa tatu. Katika mvuto wa tatu kuna jambo la kunena neno, Marko 11, na yale ambayo unanena yanatukia vile. Na katika mvuto wa tatu kuna kitu ambacho kinaitwa kushuhudia wale ambao wamepotea na hawawezi kuokolewa, nafsi zilizo kifungoni sasa. Mambo hayo yote yanaitwa mvuto wa tatu. Na katika hayo mambo matatu nabii alitimiza mambo mawili. Alitimiza ufunuo wa neno kwa sababu alikuja na ufunuo wa mihuri 7, na akatimiza uwezo wa kunena neno, ingawa tunajua hilo jambo litaendelea. Lilisimamishwa tu kwa muda ili baraza la makanisa waanze kukaza mambo vile wanafanya sasa ili liweze kuendelea. Ni kama vile Yesu alikuwa katika merikebu na akalala katika ile merikebu, ametoka katika revival na amechoka, wakaingia katika merikebu, wanaenda ng'ambo ile nyingine ya ziwa, na akiwa mle ndani akalala. Na hiyo kulala ni kuonesha kwamba ni kama sasa revival imeisha, kuna kuwa na wakati wa utulivu. Lakini wakati dhoruba ilitokea, na hiyo dhoruba ni kama squeeze. Sasa wanafunzi wake wakaenda wakamwamsha, wakasema, Mwalimu, sasa tutazama katika hiki chombo. Na Yesu alipoinuka sasa, ile revival aliyokuwa nayo upande huu mwingine ilikuwa ni ya kunena neno, kwa sababu alianza kukemea ile dhoruba na bahari ikatulia. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Hiyo sehemu ya mvuto wa tatu ambayo inaitwa kunena neno iliwekwa komaa na Mungu, lakini haikuisha.
To be continued, itakuja kuendelea na biharusi wakati wanaanza kukaza mambo, na haya ndiyo majira yake. Na kuna hiyo sehemu ya kushuhudia wale ambao wamepotea, nabii hakutimiza hiyo. Hayo mengine mawili alitimiza, lakini hiyo moja hakutimiza, na anasema ya kwamba ni biharusi atatimiza. Kwa hivyo madhehebu kujaribu kufunga makanisa ili washike mtu wa ujumbe, hawatazuia kile Mungu amesema kitafanywa na biharusi kifanyike. Hawana uwezo. Hata Yesu alimwambia Pilato, wakati Pilato alimwambia, unajua nina uwezo wa kukufunga ama kukuachilia, akasema huna uwezo isipokuwa upatiwe kutoka mbinguni. Na madhehebu hawana uwezo juu ya biharusi isipokuwa wapatiwe kutoka mbinguni. Hawana ule uwezo, hawana, isipokuwa wajaliwe kutoka mbinguni. Na hakuna mtu atazuia neno litimie vile Mungu anasema. Na si hivyo tu, nabii anasema kutakuwa na mchuano wa mlima Zayuni baina ya Mungu akiwa ndani ya biharusi na shetani akiwa katika madhehebu kwa njia ya kanuni za imani. Ni mchuano wa mlima Zayuni. Hebu tusome ujumbe hapa. Kwa hivyo nimekuonesha Elisha hakuangalia nyuma, alienda mbele kwa sababu ni yeye alikuja kuchukua mahali pa nani? Pa Eliya, ili aweze kutekeleza kazi ambayo Eliya alikuwa ameambiwa atekeleze. Kumbuka Eliya kuna mambo aliambiwa na Mungu atekeleze na hakutekeleza yote. Alipaswa kumimina mafuta juu ya watu watatu, juu ya Elisha aweze kuchukua mahali pake kama nabii, juu ya Hazael aweze kuwa mfalme wa Syria, na juu ya Jehu aweze kuwa mfalme wa Israeli. Na Eliya hakutimiza hayo yote. Aliweza tu kutia mafuta juu ya Elisha, lakini wale wengine hakufanya hivyo. Hakutia Hazaeli mafuta, hakutia Jehu mafuta. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alijua ya kwamba roho huyu ambaye alikuwa juu ya Eliya akija juu ya Elisha ataendelea na ile kazi, na yale yote Mungu alikuwa amesema kwa ajili ya majira hayo yatatimizwa, ingawa kwa vyombo tofauti. Na ikafanyika hivyo, tunajua jambo hilo. Na siku ya leo biharusi yuko duniani, ni yeye anatimiza kile ambacho kilisalia. Hiyo ndio sababu unaona lazima kila mmoja aweze kuwa na sehemu yake ya neno, neno ambalo Mungu alitenga kwa ajili ya majira hayo. Nabii William Branham ni Ufunuo 17, na huwezi kuchukua hiyo nafasi. Hiyo ni nafasi ya mtu mmoja. Biblia inasema wakati malaika mmoja wa saba ataanza kupiga baragumu, siri ya Mungu itatimilika kama alivyowajulisha watumishi wake manabii. Sasa hiyo ni sehemu ya mtu mmoja. Hiyo ni huduma ya mtu mmoja, na hakuna mtu anaweza kuchukua hiyo nafasi. Na baada ya huyo mtu mmoja kuondoka, hatuwezi kuwa na mtu mwingine mmoja wa dunia yote. Hamna mtu kama huyo. Mungu anainua watumishi wake katika sehemu tofauti za ulimwengu. Na hakuna mtu ambaye tunaweza kusema tusipomwangalia huyu hatutanyakuliwa. Hakuna mtu kama huyo katika ulimwengu. Yule mtu ambaye alikuwa na huduma ya mtu mmoja kwa dunia aliondoka katika ulimwengu. Ndugu Branham, nabii wa Malaki 4, alishaondoka. Mtu mwingine yeyote ambaye anakuja baada ya Brother Branham ni sehemu ya zile huduma tano, lakini sio mjumbe wa dunia yote. Najua Ibilisi anajua kuinua watu, wanakuja na madai ya kila aina ya kwamba msipoangalia huyu ndugu akiwa katika huu mji ama hii nchi, hamwezi kuwa na imani ya kunyakuliwa. Sio kweli. Hakuna ndugu maalum katika ulimwengu, lakini Mungu ameinua watumishi wake katika sehemu tofauti kusaidia watu wake katika hayo maeneo mahali wanamoishi. Hivyo ndivyo Mungu anafanya siku ya leo. Ningetaka tusome ujumbe hapa kwa haraka kidogo. Hebu nione. Ujumbe huu unaitwa Mabwana tunataka kumuona Yesu. Mabwana tunataka kumuona Yesu. Kuna jumbe kadha zinaitwa hivyo, huu ni mojawapo. Kutoka mstari wa 42 ama aya, na nabii anasema, any man who drives the road looking through the rear view mirror will wreck up. Anasema hivi, mtu ambaye anaendesha gari, na hapa kuna kile kioo hapa juu katika cabin ya dereva hapa cha kumsaidia kuona nyuma, lakini yeye anaendesha, haangalii mahali anaenda, anaendesha akiangalia hapa. Kwa hivyo hataona mbele, anaona kule nyuma mahali ametoka.
Anasema kama anaendesha gari kwa njia hiyo, will wreck up, atakuwa na ajali. That is right. You take like some of our sisters, 50 years old trying to look 16, you are looking back. Nasema kama kina dada zetu wengine wako na miaka 50 wanajaribu kuwa kama wale wa miaka 16. Anasema ni kuangalia nyuma, na watu wa dunia wako na hiyo shida. Ndio sababu unaona watu wanajipaka rangi, wanafanywa plastic surgery ili waweze kuonekana ni vijana tena. Lakini yeye ukweli ni kwamba hajarudisha ile saa nyuma aweze kuwa kijana hivyo. Hiyo inaitwa cosmetic, na cosmetic inamaanisha inafanywa huku juu peke yake, hakuna kitu ambacho kinabadilika. Hakuna kitu kinabadilika kwa sababu ni kitu kinafanywa juu peke yake huku. Unaona? Na sisi hatufanyi hivyo. Unaona mzee anakuwa na mvumo nyingi sana, sasa anatafuta rangi jet black, anapaka nywele yake alafu iweze kuwa nyeusi, kwa sababu hataki mvi ionekane. Njia ya kurudi katika ujana sio hiyo, ni kugeuzwa miili. Tunatazamia miili yetu itageuzwa mwishoni mwa dahari, na hiyo ndiyo njia yetu. Yule Mungu ambaye alimgeuza Ibrahimu na Sara wakawa vijana tena, ni yeye atageuza miili yetu. Na si hivyo tu, kule kugeuzwa kumeanza kule ndani. Maana wakati nabii aliambiwa pale katika COD aeleze siri ya kugeuzwa kwa mwili kwa biharusi wakati wa mwisho, alisema lile neno ambalo umeamini, mwili mpya utaanza kutengenezwa ukizunguka neno hilo. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kuna kazi Mungu anafanya kule ndani ambayo itakuja kumeza mauti yaliyo katika mwili huu, na hiyo ni kupitia ufunuo wa neno. Na ndiyo sababu ngurumo saba zilitoa sauti kwa ajili ya kuleta mageuzi, kwa ajili ya kuleta imani ya kubadilisha miili yetu. Hiyo ndiyo sababu. Sikia hapa sasa, anasema hivi 43, look forward, tazama mbele, look where you are going to, tazama mahali ambapo unaelekea, not what you come from, si mahali ambapo umetoka. Paul said, forgetting those things that are in the past, I press towards the mark of the high calling in Christ. Paulo akasema natazama mambo yaliyopita na anakaza mwendo ili aweze kupata thawabu kuu iliyo katika mwito wa Kristo. You must always look where you are going, not where you have been. Lazima daima uangalie mahali unaenda, sio mahali umetoka. If you watch the rear view mirror, you'll soon wreck up. Kama unaenda mbele lakini unaangalia hiki kioo cha hapa juu ambacho kinaonesha barabara kule nyuma, utapata ajali. Na unajua kuna ajali za kiroho. Kuna ajali za kiroho. Nasikia ndugu alienda akafanya jambo ambalo ni kinyume na neno, akaingia katika hii shida, akapata ajali ya kiroho kwa sababu alienda akafanya kitu ambacho ni kinyume na neno la Mungu. Labda alishawishiwa na watu wengine, kaingia katika jambo ambalo halifai. Sasa akapata madhara makubwa sana kutokana na hilo jambo. Ni ajali za kiroho. Anasema that has been the trouble, hiyo ndio imekuwa shida. That is the reason that Luther wrecked up when Wesley's light come on. Watu wa Luther walipata ajali wakati ambapo nuru ya Wesley ilikuja. Sio Luther mwenyewe, tunajua hivyo, lakini ni wale watu ambao walikuwa ni wa kidesturi ambao wanasema ni wa Luther. That is the reason that Wesley wrecked up when the Pentecostals come on. Na wale wa Wesley namna hiyo kapata ajali wakati wa Pentecost walikuja na ujumbe, na hawa hawakutaka kuangalia huu ujumbe ambao umekuja, wanataka kuangalia nyuma. Alright? And if we don't watch, na kama hatuangalii, the Pentecostals is going to wreck up too. Wapentekoste watapata ajali ya kiroho na wameshaipata tayari. Wapentekoste wameisha. If they just don't keep on your toes to watch, kama hawatakuwa katika miguu yao na waweze kuangalia. You see, you are always looking back, referring to what somebody else did back there. Anasema ya kwamba kila wakati watu wanaangalia nyuma kule na kusema fulani alisema hivi ama hivi. Kama vile nilisema tukianza, nikasema huwezi kusaidika kwa sababu ya kusema Spurgeon alisema hivi, Charles Finney alisema hivi, Wesley alisema hivi. Haiwezi kusaidia hivi sasa, maana yale waliosema yalikuwa ni ujumbe wa siku, na wale watu waaminifu ni wale waliamini hicho ambacho kilisemwa siku hiyo.
Lakini siku ya leo hayo mambo ya hawa wandugu hayawezi kusaidia hata kidogo, kwa sababu sio ujumbe wa siku ya leo, kwa maana kila kizazi kina ujumbe ambao umetengwa na Mungu kwa ajili ya majira yao. Na anasema we are commanded to look forward, keep going on. Tumeamrishwa tuweze kuangalia mbele na tuendelee. Their prophecy happened in their days, unabii wao ulitokea siku zao. This happens in this day, na hili letu linatokea siku yetu. And the next happens in the next day, na lingine siku yake. Musa na Eliya nao watakuwa na ujumbe kwa wana wa Israeli. It is allotted out to the end time. Ni kitu ambacho kimetengwa kwa ajili ya wakati wa mwisho. And there is things that is supposed to be going on now according to the scripture. Na kuna mambo ambayo yanatakiwa kuwa yanafanyika hivi sasa kulingana na maandiko. The Holy Spirit on earth poured out upon the people. Roho Mtakatifu duniani akimiminwa juu ya watu. Kazi ya mwaminio si kuangalia mahali tumetoka, ni kuangalia mahali tunaenda. Kwa sababu tunajua tumetoka katika ulimwengu, tumetoka katika madhehebu, tumetoka katika dhambi. Huwezi kuwa unaangalia hayo mambo. Lazima uangalie mahali Mungu amekuita na yale ambayo yameahidiwa, hayo ndiyo tunatazamia. Na katika hii safari kuna makosa mengi umefanya, na mimi nimefanya makosa mengi. Na haya makosa ambayo mwaminio anafanya, mara nyingi shetani anayatumia ili kukufunga katika wakati uliopita, to chain you to your past, ya kwamba huwezi kuendelea kwa sababu kuna hukumu. Nilifanya hivi, nilidanganya hapa, nilipeana hongo pale, nilifanya hivi, nikafanya hivi. Sasa unashindwa kuendelea kwa sababu una mawazo mengi sana yanayokuhukumu juu ya mahali ambapo ulishindwa kudhihirisha neno. Sasa unaishi katika wakati uliopita ukiwa na hukumu. Na ni lazima tuangalie mbele, kwa sababu mwaminio akifanya kosa, namna ya kurekebisha jambo hilo ni kutubu. Na maandiko yanasema ya kwamba Yesu ni mwaminifu, ya kwamba kama umeghafiliwa katika kosa lolote na uende utubu na urekebishe mambo hayo, basi yeye ni mwaminifu kukusamehe na kukuosha kabisa na kuondoa hiyo hatia, wala haiwezi kupatikana tena, maana inawekwa katika bahari ya sahau. Ndio sababu kuna mtu alimuuliza ndugu Branham, kamuuliza hiki kipawa nacho kuweza kuona siri za maisha ya watu, ni kusema unaweza kuona kila kitu juu katika maisha ya mtu? Kasema sio kila kitu ninaweza kuona, siwezi kuona yale yaliyo chini ya damu. Ikiwa mtu alifanya kosa na ametubu dhambi hiyo, kwa hivyo ni kumaanisha imewekwa chini ya damu ya Yesu Kristo, anasema hawezi kuiona kwa sababu haimo tena, Mungu ameiangamiza. Ni kama yule dada ambaye alikuwa na shida ya kuvuta sigara na amekuja katika mstari sasa, angetaka kuombewa. Nabii yuko pale na anaambia Mungu, nimetubu kwa sababu ya kuvuta sigara, maana hataki akifika pale nabii aweze kuona jambo hilo, alitangaza mbele ya watu. Na wakati alifika pale, baada ya dakika chache, nabii hakuona hilo jambo, kwa sababu Mungu ni mwaminifu ukitubu dhambi zako. Wakati huyu dada alitubu akiwa katika mstari, alipofika pale nabii hakuona hilo jambo kwa sababu lilikuwa chini ya damu. Na ukijua umefanya kosa hili ama lile, kazi yetu ni kutubu, na Mungu ni mwaminifu, atakusamehe na atazamisha dhambi zako chini ya damu, na hutaishi na hukumu kwa ajili ya mambo yaliyopita, utaweza kuendelea na safari. Ili tusiangalie nyuma, kwa sababu kama utaangalia hata makosa yako mwenyewe utaona yamekuwa ni mengi sana. Naona kuna mahali hukujiendesha vizuri, unaona kuna kosa ulifanya hapa, uliingia katika hii shida, ulishawishiwa vibaya na wengine, na huwezi kuishi katika mambo yaliyopita. Unajua mwanatai tunajua ya kwamba hawezi kula mzoga wa kale, anakula mzoga wa sasa. Na hiyo ni kusema ya kwamba mwaminio halisi haishi kwa mambo ya kale, ni mtu anaangalia kile Mungu anafanya saa hizi, na unatazamia uendelee mbele, ufike katika utimilifu wa ahadi ya Mungu. Hiyo ndio tunatazamia. Kwa hivyo, na unajua wakati unafanya kosa, si kwamba Mungu sasa atakutupa, kwa sababu kama wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu daima milele. Kuna makosa unaweza kufanya na Mungu atakuadhibu, lakini hutapoteza wokovu wako. Maana nabii anasema Mungu akikuokoa siku ya leo, na Mungu anajua baada ya muda Unapoendelea katika hii safari, kuna mahali atafika akupoteze. Basi nabii anasema Mungu anajipinga mwenyewe, kwa sababu kama alikuokoa akijua ya kwamba hata kudumisha, ni kumaanisha ya kwamba anajipinga mwenyewe. Alikuokoa lakini hakuwa na uwezo wa kukudumisha. Lakini Mungu hafanyi hivyo. Ukifanya makosa ya maksudi, Mungu atakuadhibu, lakini hutapotea. Hutapotea. Na ukigafiliwa ama upatikane ghafla katika kosa hili ama lile, njia ni kutubu. Na haya mambo ukiyatubu yanawekwa chini ya damu ya Yesu Kristo ili uweze kwenda mbele na sio kuangalia nyuma. Na shetani anapenda sana kukumbusha mtu juu ya mambo yako ya zamani, mambo yaliyo na aibu ambayo yalitendeka katika maisha yako. Anapenda sana kukumbusha mambo hayo ili ukae na hukumu siku zote na usiweze kuendelea kiroho. He is a blackmailer. Naona nabii anasema shetani akikumbusha hayo, wewe kwanza unajua umesamehewa, dhambi zako zimewekwa katika damu ya mwanakondoo, bahari ya sahau. Sasa na wewe unakumbusha shetani mahali ambapo anaenda. Shetani anaenda katika ziwa la moto, lakini wewe unaenda mbinguni. Unamkumbusha hayo kwa sababu ulichukua mahali pako, na shetani hana uwezo wa kutubu, lakini wewe una uwezo wa kutubu. You can repent. Shetani hawezi kutubu. See? Sasa angalia hapa ili niweze kumaliza. Mahali tunaelekea ni pazuri sana. Ndio sababu hatuwezi kuangalia nyuma. Lazima tuangalie mahali tumeitwa. Biblia hii ni picha ya ukombozi, na hii ni picha yako. Lakini kama watu hawana ufunuo, hii haina maana. Hii ni kitabu tu cha literature. Na haijalishi mtu ni mtu mkubwa namna gani katika hii dunia, kama Mungu hatampatia neema ya kupata ufunuo, hawezi kuona kile ambacho kiko hapa ndani. Wakati Nelson Mandela alikaa kule jela miaka 27, na wakati alitoka mwishowe alikuwa anahojiwa mahali, akaulizwa, wakati ulikuwa umefungiwa kule Robben Island na hukuwa na kitabu kingine pale walikuwa nakupa isipokuwa Biblia, kwa hiyo ni kusema lazima ulisoma Biblia. Akaulizwa, maoni yako kuhusu Biblia ni yapi? Alisema it is just good oral literature. Ni hadithi tu nzuri zile za watu kupokezana. Naona watu wanapokezana hizi hadithi. Akasema ni hadithi nzuri tu. Na hiyo ni kwa sababu hakupata ufunuo wa hii Biblia. Sio wale ambao wanakimbia ama kujitahidi, ni wale Mungu anarehemu. Na wakati unaona Mungu amekuita katika eneo hili, ni rehema za Mungu. Kwa sababu sio kila mmoja anaitwa na sio kila mmoja atajaliwa kupata ufunuo wa Yesu Kristo. Ni wale Mungu aliteua kabla msingi ya ulimwengu waweze kupata ule ufunuo. Hii ni picha ya ukombozi. Nabii anasema wale watu katika Biblia walijua wanaongozwa na Roho Mtakatifu kutekeleza mambo mengi, lakini hawakujua ni wanachora nini katika maisha yao. Sisi tunajua walikuwa wanachora nini. Nabii anasema ukiona kivuli cha mkono wa mtu pale, kama sasa hapa hivi kivuli pale, lazima kuna kitu ambacho kimesababisha kile kivuli. Sasa ukianza kuangalia ili uone kile ambacho kimesababisha kile kivuli, na pale unaona ni kivuli cha mkono wa mwanadamu, huwezi kuona ndovu, ati ndovu ndio imesababisha kivuli cha mkono wa mwanadamu, kwa sababu ile picha haitaingiana. Lazima pawe na mkono wa mwanadamu mahali fulani. Na wakati hapa tunaangalia hii Biblia imejaa picha zetu za kuonesha mwisho wako, mahali ambapo tunaelekea, na zilichorwa na watu wengine na hawakujua wanachora kwa njia gani, lakini walijua Mungu anawaongoza kutekeleza mambo fulani, wasijue ni nini wanafanya. Si ni kweli? Ibrahimu anatembelewa na Elohim, anaanza kuongea na Elohim, moyo wa Sara unapambanuliwa. Ibrahimu hakujua kuna kitu kinaitwa mvuto wa pili. Siri za moyo zinaonekana. Na Mungu anasema nitamficha Ibrahimu chochote. Mungu akaanza kufunua siri zake. Ibrahimu hakujua kutakuwa na ufunuo wa mihuri saba wakati mmoja. Na Mungu akasema nitamtembelea Sara mwakani. Ibrahimu hakujua kuna mahali Juma utasema I ride this trail again. Kutakuwa na sehemu nyingine ambayo Mungu atakuja kutimiza sehemu ya pili katika muhuri wa saba. Na chini ya hiyo sehemu Sara atapata mimba na yule mtoto baadaye atapatikana. Hakujua mambo hayo, lakini yaliwekwa pale kwa ajili yetu kukuonesha hiyo ndiyo njia utapitia na huo ndio mwisho wako.
Wakati Joseph anajiona katika adoption, ameadhimishwa kule akiwa na mamlaka, na kisha baadaye anapitia katika squeeze, anapitia katika majaribu kwa sababu alisingiziwa, akawekwa katika jela, naona, ili aweze kuingia katika yale mamlaka. Yusufu hakujua anachora picha kama ile tulio nayo siku ya leo, ya kwamba Mungu ameahidi ya kwamba kutakuwa na super race na super church, na yeye alijiona akiwa super mpaka watu wanamsujudu, lakini hakujua atapitia hali ngumu ili jambo hilo liweze kutimia. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Na wakati unasikia wakisema sasa watakagua makanisa na most likely makanisa ya ujumbe yatafungwa, hilo silo jambo la kutia mwaminio hofu, ni jambo la kukufanya ujue sasa Mungu atatimiza utimilifu wa neno. Yale mambo aliahidi siku ya leo sio mambo ya kufanya mwaminio aanze kutetemeka, na wafanye vile wanataka, kile wamepanga na wafanye, kwa sababu huwezi kuzuia Mungu atimize neno lake. Mwishowe tunajua Joseph akaingia katika mamlaka, na yeye ndiye alinusuru ulimwengu wasiangamie na njaa. Tunaweza kumwona Rahab mwishoni mwa safari ya wana wa Israeli, mwanamke wa mataifa ambaye alikuwa katika ukahaba, na hapa tunaweza kuongea juu ya ukahaba wa kiroho, na alikuwa amefungiwa kule Jericho katika zile kuta. Na nabii siku ya leo anasema tokeni katika hizo kuta za madhehebu, come away from those walls. Rahabu hakujua mambo hayo, anaonesha picha wakati wa mwisho. Na baadaye akawapokea wajumbe ambao walikuwa wametumwa na Yoshua. Na alipopokea wale wajumbe akapatiwa ishara ile kama nyekundu. Na nabii anasema ukiamini ujumbe kwa moyo wako wote unapata kibali cha kujazwa na Roho Mtakatifu ambaye ni ishara. Na akatolewa kule Jericho na akaolewa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Salmon, ambaye alikuwa ni mwanamfalme katika Israeli. Na Salmon ni kusema amani, na mfalme wa amani ni Yesu Kristo. Nabii akaulizwa, tutawahi kuwa na amani katika hii dunia? Kasema sio wakati huu, ni wakati wa millennium, wakati wa utawala wa miaka 1000, wakati mfalme wa amani atakuwa anatawala katika dunia, tutakuwa na amani wakati huo. Na huyo mtu ndiye alimuoa Rahab na wakaanzisha mji wa Bethlehem. Tunaweza kuona jambo hilo. Na ni mfano wa biharusi siku ya leo ambaye anapata ishara, ambaye anaolewa na Yesu Kristo na anakuwa ni mrithi pamoja na Yesu Kristo. Huo ndio mwisho wetu. Mtu ambaye ametolewa katika ukahaba anaolewa na mwanamfalme. Tunaweza kuona jambo hilo. Kuna mambo mengi tunaweza kuangalia. Tunaweza kuona Enoch ambaye alikuwa ni mtu wa saba kutoka kwa Adam, alitembea na Mungu, na kutembea na Mungu ni kumaanisha ya kwamba ni mtu aliye na ufunuo wa neno na ni mtu ambaye anapata uvuvio kila wakati na anapiga kona pamoja na Mungu, na hakuna mahali ambapo anaachwa nyuma katika safari ya kiroho. Na mwisho hakupatikana. Biblia inasema kwa sababu Mungu alimnyakua, hakuonekana miongoni mwa watu. Mungu alimpeleka ng'ambo ile nyingine ya pazia ya wakati. Huo ndio mwisho wa kila mwaminio. Na hayo mambo tunasoma ya watakatifu wa Agano la Kale ni picha ya ukombozi, lakini imetapakaa katika Agano la Kale. These are jigsaw puzzles of the jigsaw. Ni fumbo la Mungu na visehemu vyake vingi, na ni Roho Mtakatifu anaweza kuleta vile visehemu pamoja tuweze kuona picha yetu. Na picha hizo zinaweza kukuonesha mahali umesimama saa hizi na mahali unaenda baada ya kutoka hii hatua, mahali umesimama. Hiyo picha iko mahali katika maandiko, lakini imesambazwa kila mahali, shetani asijue kile kinaendelea, lakini sisi kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunaweza kuona mambo haya, na Mungu atusaidie sana. Kazi yetu si kuangalia nyuma. Usianze kusema unajua miaka iliyopita tulikuwa tunaendelea vizuri kwa ujumbe, uchumi haukuwa mbaya. Usiangalie nyuma, hiyo haitasaidia. Hiyo haitasaidia mtu yoyote. Na hata wakifika mahali wafunge makanisa ya kwamba hatuwezi kuja hapa, usianze kuangalia nyuma na kusema wakati ulikuwa kanisani ilikuwa ni heri sana. Usiangalie nyuma, angalia mbele mahali unaenda. Tunaenda utimilifu wa ukombozi, mahali mwili wetu utageuzwa tuweze kwenda ng'ambo ile nyingine ya pazia. Na tena unajua majaribu yasipokuja makali namna hiyo, imani kamilifu haiwezi kuonekana. Haiwezi kuonekana. Lazima kuwe na majaribu makali ili Mungu aweze kuonesha utukufu wake. Mungu alikuwa anahitaji bahari ya Shamu iwe pale aweze kuonesha utukufu wake, aweze kufungua bahari ya Shamu. Mungu alikuwa anahitaji Lazaro afe, si awe mgonjwa, afe, ili wakati anafufuliwa pawe na utukufu zaidi kuliko ule utukufu ungekuwako kama ingekuwa ni kuponywa.
Na sasa Mungu anahitaji changamoto kubwa zaidi iwajie watoto wake aweze kuonesha utukufu wake. That's right. Hatuangalii nyuma. Nabii anasema madhehebu ni wanaangalia nyuma kwa sababu wako na roho ya chura. Na chura ni yule mnyama ambaye haendi mahali anaonekana kuangalia. Anaonekana ameangalia kule mbele, lakini akiruka unampata nyuma. Nabii anasema madhehebu wako hivyo, wanatumia kioo cha nyuma kuendesha maisha, kwa sababu badala ya kuangalia neno, nabii anasema wanaangalia baraza la Nikea, Nicene Council, mahali ambapo vyura vitatu vilitokea, mahali walitokea na fundisho la Utatu Mtakatifu. Madhehebu haya yote chanzo chake si siku ya Pentecost, ni pale Nicene Council. Haya madhehebu yaliyo katika ulimwengu yametoka pale Nicene Council. Nabii anasema vyura vikatokea mahali pale, na wakati wanaendelea katika haya maisha wanaangalia hapo mahali utatu ulitokea. Na sisi hatuangalii hapo, tunaangalia mbele. Tunaelekea katika utimilifu wa neno, kanisa la Omega la kimitume, kudhihirishwa kwa wana wa Mungu, kanisa kuu na tabaka kuu la watu, na mwishowe kuweza kugeuza miili yetu kwa ajili ya kunyakuliwa. Hapo ndipo tunaelekea. Na ndio sababu kila nafasi ambayo tunapata ya kupokea neno hili tunaitumia, na tunaweza kuweka hilo neno katika mioyo yetu. Eat up the book. Yohana akaambiwa ule kitabu na umalize, uweze kuwa shahidi wa Bwana Yesu Kristo, uweze kuwa sauti ya Mungu hapa duniani. Amina. Ningetaka tuombe, wakati umeisha. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo tunatoa shukrani. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupa. Asante kwa sababu ya neno lako Bwana. Ninaomba neno hilo uweze Bwana kulifanya hai katika moyo wa kila ndugu na kila dada, na utusaidie Bwana kudhihirisha ya kwamba sisi ni mashahidi wa Bwana Yesu Kristo wakati wa jioni, kuonesha ufufuo wa Yesu Kristo wakati wa jioni. Asante Mwenyezi Mungu, tusamehe dhambi na hatia na makosa, na utusaidie Bwana kuendelea na hii safari bila kutazama nyuma. Baba, ulisema mtu akianza kulima shamba na kila wakati anaangalia nyuma, hastahili kuwa mwanafunzi wako. Tusaidie kuangalia mbele, mahali ambapo Bwana ahadi zetu ziko. Umenena ahadi hizi katika neno kupitia mjumbe Malaki 4. Tusaidie kuelekea na kila mmoja ajitwalie kila ahadi ambayo Bwana umetamka kwa ajili ya waaminio katika kizazi hiki. Asante Baba Mungu wetu, tusaidie kushindana vita vya kiroho. Hatushindani na wale walio na mwili na damu, lakini tunapigana na milki yote ya shetani, ufalme wa giza. Hebu na tuwe na silaha zote za Injili, silaha za kiroho za kumpinga shetani na kumshinda, na shetani aweze kuwa chini ya miguu yetu kwa jina la Yesu Kristo. Wagonjwa wote waponye Bwana, na wale walio na mahitaji mbalimbali, naomba ya kwamba uweze kuwashughulikia. Tuwasalimisha yote mikononi mwako, tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.